Nimejitahidi sana kutafuta connection, lengo niweze kupata picha ambazo nitazivujisha kama ambavyo nimeweza kufanya. Ni picha ambazo zinamuonyesha Davido akiwa na Rayvanny wako location wanashoot video. It means moja kwa moja kwamba kuna collab ambayo tayari imekamilika audio na video pia kwa sasa inashutiwa kisirisiri, lakini kwa kuwa ninahakikisha kwamba ninakupatia kilicho bora kwa usanuaji, kwa ufuatiliaji na kwa umakini wa hali ya juu, nimeweza kupata picha na uthibitisho wa hali ya juu. Yaani picha hizi hupati sehemu yoyote, na kwa usanuaji huu hauwezi ukaupata sehemu yoyote. Kwa hiyo hakikisha, yani zawadi pekee ya kuweza kunipa ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida. Sasa hebu tuendelee kidogo, yani kusanue kwamba kwa sasa ilikuwa ni siri ambayo Davido alifanya na Rayvanny, lakini mwisho wa siku pia tukapata picha ambazo walikuwa wako studio na mtu ambaye alikuwa anaweka ugumu sana, yani isitokee pia kolabo ya Davido na Rayvanny, unaambiwa ni Diamond Platnumz. Tunajua kwamba mtu wa karibu na Davido ni Diamond kwa hapa nchini Tanzania. Sasa Rayvanny alianza kuongea na Diamond ili mradi pia apate urahisi wa kufanya kolabo na Davido. Sema ikashindikana, Diamond akajifanya mambo ni mengi, akajikuta pia kama swala lile hajalipenda na akawa anaweka ugumu wa kutosha. Kama unavyojua, yani Diamond akawa anaogopa kwamba Rayvanny akipata kolabo na Davido basi anaweza akafanya makubwa, lakini mwisho wa siku Rayvanny bwana ni kile kitu ambacho kimemkaa na ikawa ni kama kinyongo, na ndio maana leo hii hauoni ukaribu ambao Rayvanny anaoleta kwa Diamond Platnumz. Shobo za zamani ambazo Rayvanny alikuwa anazileta kwa Diamond kwa sasa zimesha kufa. Rayvanny anafanya maisha yake na anafanya mziki wake, na tena kupata kolabo ya Davido ni kwa nguvu zake na jitihada zake na connection zake binafsi, lakini hakutumia mgongo wa Diamond kuweza kumpata Davido. Na mwisho wa siku kwa sasa picha za studio na uthibitisho ni kwamba kweli collab imefanyika na audio imekamilika, na kwa sasa tayari pia video inashutiwa. So tuendelee pia kuamini kwamba Rayvanny sio msanii mdogo kama ambavyo watu wanambeza. Kumekuwa na maneno ambayo ni kama ya kutumwa, na Rayvanny alishawahi kusema kwamba kuna baadhi ya machawa ambao wanalipwa na pia wanatumwa na baadhi ya wasanii kwa lengo la kuwadogosha wasanii fulani, lakini kweli ni kwamba numbers hazijawahi kudanganya. Rayvanny bwana, kinachombeba ni takwimu ambazo zinaonekana kwa vitendo. Kwa hiyo utamsema kwamba ni msanii ambaye ni mdogo. Ni kweli kibongobongo Rayvanny sio msanii mkubwa, yani ukimweka Harmonize na Rayvanny kwa hapa Bongo, kwa mziki wa Bongo Flava kitanzania Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa na anasikilizwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini kiinternational ukimweka Harmonize na Rayvanny, basi Harmonize ameachwa kwa asilimia kubwa sana, na hata ukamweka Rayvanny na Diamond, kiuhalisia Rayvanny ni msanii mkubwa sana international ambaye anaweza akafanya show kubwa ambazo Diamond hawezi akazifanya. Leo hii waende Ufaransa, Diamond aandae show na Rayvanny aandae show, ama waende India, Rayvanny aandae show na Diamond aandae show. Moja kwa moja tuache unafiki, na nafikiri swali hili ningependa mnijibu kwenye upande wa comment. Sasa ikitokea fursa Rayvanny kaenda India, Diamond kaenda India at the same time, yani kwa wakati mmoja show ikawa inapigwa, kiuhalisia nani ambaye ana mashabiki wengi sana nchini India? Lakini pia hata ukaenda Ufaransa na nchi nyinginezo, nikwambie tu ukweli kwamba Rayvanny ana mashabiki wa kutosha international kushinda msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Ukweli unauma sana. Unaweza kuwa ni shabiki ambaye unampenda sana Diamond, na ni kweli Diamond tunamheshimu, na Diamond ndo aliyemfanya mpaka Rayvanny leo hii amekuwa ni msanii mkubwa, kwa sababu kwenye ile collab ya Tetema ndo collab ambayo pia Diamond aliitilia nguvu na ikawa ni kubwa, lakini mwisho wa siku ngoma haikuwa ya Diamond ya Tetema, bali ngoma ilikuwa ni ya msanii Rayvanny na idea ilikuwa ni ya Rayvanny. So it means kwamba bila Diamond Rayvanny asingefikia kwenye huu ukubwa ambao leo hii tunamsifia na tunamshindanisha na mtu ambaye ameweza kumpush kwa asilimia kubwa. Lakini kweli ni kwamba msanii international na msanii ambaye anaweza akatumbuiza kwenye majukwaa makubwa ni Rayvanny Vanny Boy zaidi ya wasanii wengine wote. Hawa wengine wanafuata, lakini hatuwadharau. Niwaweke tu clear kwa wale mashabiki ambao wanaweza wakaanza kutukana, kumind na kununa, lakini nimeongea kitu ambacho kiko in a clear way, kwa sababu nazungumza kwa furaha, lakini pia nahitaji la mziki wetu uweze kufika mbali. So all the best Kwa location ambapo kwa sasa Rayvanny na Davido wapo na wanaandaa maandalizi mazuri, video ikamilike na iwe kali, na mwisho wa siku pia waangalie ile siku ya kuweza kurelease ngoma pamoja pia na video kiujumla. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.